Je, inafaa mwanamke kuwa imamu wa swala? Taban, swala hili ni la kifikhi, na kama tunavyojua kwamba katika ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo ibada ya swala, kila ibada imewekewa taratibu na masharti maalum, na kila ibada ina nguzo zake, ina taratibu zake, na miongoni mwa utaratibu wa swala inaweza ikaswaliwa jamaa, inaweza ikaswaliwa furadan, yani watu wana uwezo wa kuswali kwa pamoja, na vile vile anaweza kuswali kila mtu peke yake. Na swala ya jamaa mtu akiswali ina taratibu zake. Ukirudi katika vitabu vya wanazuoni na maulama wetu wa madhhabu zote, inapokuja suala la swala ya jamaa utapata kwamba kuna taratibu kuanzia jamaa yenyewe, lakini vile vile imam ambaye atawaongoza watu. Katika vitabu vya fiqh utapata miongoni mwa masharti ya imamu wa swala ya jamaa, kwanza awe pengine ni baligh, awe anajua kusoma Quran au anajua ibada vizuri ya swala. Lakini moja ya masharti awe ni mwanamme. Katika madhhab takriban zote wameafikiana kwamba imamu wa swala ya jamaa lazima awe mwanamme, ikiwa swala hiyo imekushanya wanawake na wanaume. Hii sharti hili ni muhimu. Ikiwa swala ya jamaa inaswaliwa na wanawake na wanaume, lazima imamu wa swala hiyo awe ni mwanamme, na hii ni kutokana na taratibu na masharti ya mwanamme na mwanamke. Taban, huwezi kumtanguliza mwanamke mbele ya wanaume, lakini vile vile mambo mengi yamezingatiwa, hususan ibada ya swala ni moja katika nguzo kuu. Hatusemi kwamba wanawake wana mapungufu, hawana mapungufu, ni wanadamu, wana ubora wao kama wanaume, wana mambo yao, lakini katika mambo mengine hawastahiki kuwatangulia wanaume. Arrijalu kawamuna ala nisa, wanaume ni viongozi, kwa hiyo ni kiongozi katika kila jambo. Hii kwa upande wa swala ya jamaa ambayo inawakushanya wanaume na wanawake, hatakiwi mwanamke kutangulia, isipokuwa madhhab moja tu na ya Imam Malik, wao wameenda kinyume katika fiki. Wale wafuasi wa Imam Malik, Imam Malik yeye anajuzisha mwanamke kuwaswalisha wanaume. Hii ni moja katika mambo ya fajr, lakini ukirudi katika fiki ya Imam Malik wao wanajuzisha hili, lakini fiki zote na madhhabu zote hili wameafikiana kwamba si sawasawa, na hii ina dalili za kisheria. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mmoja wa masahaba anamuuliza, je, inafaa kwa mwanamke kuwaswalisha wanaume au kuwa imamu katika swala ambayo ina wanaume? Bwana Mtume akamwambia la. Na vile vile riwaya hii inapokea kwa Imam Sadiq. Kwa hiyo upande huu haifai kwa itifaki ya madhhabu yote zote isipokuwa madhhabu ya Imam Malik, wao wanajuzisha kwamba mwanamke anaweza kuwa imamu katika jamaa.